Assalamu alaikum, uhali gani mkazi wa jiji la Dar es Salaam na walioko mikoa? Leo tunaangazia dabi ya Kariakoo.
Mpenja.
Leo tunaangazia dabi ya Kariakoo kati ya miamba miwili ya jijini Dar es Salaam. Nazungumzia Young Africans wakiwakaribisha wekundu wa Msimbazi, na maanisha Simba na Yanga watakuwa nyumbani katika uwanja wa Mkapa Stadium. Kwa Kifaransa hii tunaisemaje kistaarabu?
Kifaransa tunaita Mkapa la Dastame.
La Daslame.
La Dastame.
Naam. Kwa habari tulizopata hivi punde, tunaangazia vikosi ambavyo vinasemekana vinaenda kucheza mechi kati ya watani hawa wa jadi, yani mechi ya kukatana na shoka. Jembe je?
Naam. Ndio hapo.
Ndio hapo sasa. Naam, tukianza na kikosi cha wenyeji, yani Jangwani, Jangwani Squid. Wanaita hivyo kwa Kiingereza.
Yeah.
Yeah, Jangwani Squid. Tunaangazia kwanza goalkeeper, ataanza golini DGR. Niko sawa?
Uko sawa, uko sawa.
Screen protector. Tukianza kwanza na goalkeeper wa Yanga. Una lolote la kusema?
Kwa golikipa wa Yanga sina shaka naye wala sina cha kusema zaidi ya kusema aangalie sana washambuliaji wa Simba wanapokuwa wanaingia katika eneo lake, anajiposition katika eneo gani kuweza kudaka ile mipira.
Naam. Naam.
Hicho ndio kitu cha msingi sana.
Cha msingi zaidi.
Yeah.
Na tukiangazia kikosi cha Yanga kimejaa Wakongo wengi, hali maarufu kama Bolingo.
Bolingo na Ngaya.
Bolingo na Ngaya.
Yeah, exactly.
Wewe unahisi kwa faida ya watazamaji, unahisi ni siri gani wanaoitumia Yanga kuchezesha Wakongo wengi?
Kwanza nikianzia kwamba Yanga kwa nini wanapata wachezaji wa Kikongo?
Naam.
Yanga wanapata wachezaji wa Kikongo ni kwa sababu mawakala wao wanatoka kwenye bendi za Kikongo, bendi za mziki wa Kikongo.
Kama zipi?
Kuna ile bendi ya Fally Ipupa, bendi ya Koffi Olomide, yeah, na bendi ya nani huyu ambaye amepiga collab na Harmonize, Awilo Longomba.
Fally Ipupa. Exactly. Awilo Longomba. Naam.
Kwa hiyo mawakala wake ndio wanatokea kule, na ndio maana unaona asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga wanatoka Kongo. Kwa hiyo tunaweza tukasema nusu au sehemu ya nchi ya Kongo iko wapi? Iko Yanga.
Na kuna siri gani kati ya Wakongo na kuweka nywele nyeupe alimaarufu kama bleach?
Ile ni siri kubwa ambayo tayari sisi kama wachambuzi tumeshaiweza kuijua. Siri katika nywele za Kikongo kuwekewa bleach ni ile hali ya kutaka kuonyesha huku chini ni giza, ila huku juu ni mwanga, kwamba kichwani wana akili, ila tusema huku ni weusi.
Namna hiyo.
Yeah.
Naam, ni mchambuzi anajaribu kuelezea muonekano wa wachezaji wa Kongo ambao wamejikita kwenye kikosi cha Yanga. Anasema juu white, ina maana gani white kwa Kiswahili?
White nyeupe.
Nyeupe, kumradhi.
Nyeupe.
Yeah. Tukiangalia picha kabla ya kuangazia uwanjani tunaona mashabiki, msemaji wa Yanga hasa Manara ameweka saluti, ila tumeona pia huyu naye ameweka saluti na huyu ameonyesha nembo. Lakini tukiangalia wachezaji wa Simba ni kama wapo bize fulani na Morrison amepunga mkono. Kipicha hii ina tafsiri gani kisoka?
Hii picha kwa muonekano wa kawaida mtu anaweza asijue maana kwa haraka haraka, lakini picha nzima hii inaleta maana na taswira ya mchezo wa watani wa jadi unaoenda kupigwa Jumamosi.
Naam.
Ukimwangalia Haji Sunday Manara, msemaji wa Da Young Africans, kwanza mpaka sasa hivi ameshabadilisha kabila. Hii ni moja ya ishara kwamba anakubali kabila alilotoka na sasa ameamua kuwa Mmasai.
Masai.
Nadhani mlimuona kwenye press amebadili kabila, sasa hivi ni Mmasai.
Naam.
Anavaa shuka muda wote. Hii ni ishara ya kwanza. Lakini pia ukimwacha Sunday Manara, ukiangalia kwa Bernard Morrison ameweka mkono wa kufanya hivi. Huu una ishara mbili kwamba nikiwafunga Yanga nitawaambia Yanga bye bye, hamtonipata tena, ila nisipofunga kuna hatihati ya mimi kuondoka Simba.
Yeah. Nadhani kitu kama hicho.
Naam. Na tukiangazia sasa vikosi vya timu zote mbili, tukiangalia Yanga na najua kwamba kikosi ambacho Nabi kakipredict kwamba namba 2 anaweza kumchezesha Kibwana, no, kumradhi, ni Dijuma. Naam. Na namba 3 anaweza kuwa Kibwana au Yasini. Na hapa katikati kuna Dickson Job na Mwamnyeto, lakini pia kuna Bangala sehemu anaweza kafiti. Unahisi kwamba wakipangwa Wakongo wawili wakawa majirani, Bangala na huku pembeni Morocco, alafu katikati akawepo nani Dijuma, unahisi muunganiko wa Wakongo hauwezi kuaffect timu
Oh, ukiangalia vizuri ule muunganiko ni mzuri, lakini kama wachezaji wa Simba wakitumia akili, Yanga itapata madhara.
kivipi?
Kwa sababu mbinu ni moja tu ambao wachezaji wa Simba wanatakiwa waijue ili kuweza kupita ile sehemu ambao Wakongo wamekaa. Wakongo ukisema uwapite kwa force huwezi. Sema kitu ambacho kinatakiwa wachezaji wa Yanga, wa Simba wakifika katika eneo ambao Wakongo wapo, inabidi wawaambie Wakongo doze doze doze, kwa sababu Wakongo ni watu wanaopenda sifa.
Doze. Kwa faida ya watazamaji, doze ulikuwa na maana gani mwalimu?
Doze maana yake ni pole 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 pole, doze doze doze.
Pole pole. Doze, doze. Wanamalizana nini?
Yaani ina maana ukishawatuliza doze doze doze, wao kwa sababu wamejawa sifa, basi zile sifa wao wanazichukua na lazima umtaje jina. Ukimtaja jina ndio umemmaliza kabisa.
Bolingo naye.
Morocco Bolingo na Ngae. Doze doze Morocco Bolingo na Ngae, unapita.
Bolingo na ngai. Kwa hiyo unataka kusema hawa wachezaji wa Simba waikumbuke doze doze Bolingo na Ngai, watapata magoli ya kutosha.
Exact, exact. Kabisa.
Tukiangazia tunajua kikosi cha Simba pia kimejikita katika kuwakwamisha hawa wanajiita unbeaten. Tumeona nyuma na Onyango anaweza kawepo, yupo kabisa.
Yupo kabisa, yupo. Yeah.
Umeona za chini chini.
Yupo za chini chini zinaonyesha yupo.
Onyango unawashauri nini backline ya Simba? Watumie mfumo gani ili Onyango asiweze kuwa anakimbilia golini kama mwanzo?
Kwanza Simba inabidi Onyango aanze moja kwa moja kwenye kikosi, lakini ni shauri tu uongozi pamoja na mwalimu wa Simba kwamba Onyango ni beki ambaye anatakiwa akabwe na mabeki wa Simba.
Naam.
Nikiwa na maana ya kwamba wakimwacha Onyango huwa na mtindo wa kumsindikiza adui.
No.
Ila kama backline ya Simba itajikita zaidi katika kumkaba Onyango, kwa hiyo Onyango atashindwa kupita na huyo adui anayemsindikiza, atabaki kukabwa yeye. Kwa hiyo kama akikabwa yeye, hawa washambuliaji wa Yanga kina Fiston Kalala Mayele watashindwa kuja kushambulia, wataona mbona hawa wenzao wanamkaba Onyango, wanashindwa kutukaba sisi, huu ni mtego.
Kina Mayele. Tego huo.
Kwa hiyo wataogopa, watatulia. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele hata yeye mwenyewe atashtuka, atashindwa kwenda kushambulia. Na Simba niwaongezee, hata Kalala Mayele ni Mkongo, anapokuja kushambulia mkimuona mumpe sifa tu.
Doze.
Wapi wapi Fiston Mayele, mtu ya Kongo, mtu ya watu,
Papa Mobimba.
Papa Mobimba anaachia mpira vyepesi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wachezaji wa Simba wanatakiwa wakielewe na wakifuate.
Wakifanya.
Yeah.
Kwa faida tu ya watazamaji, niko na mwalimu ambaye anazidi kufafanua kiunguli kabisa mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Yanga Dar es Salaam, Yanga Dar es Salaam au nani leo? Young Africa.
Young Africans, Young,
Ni ya Afrika, si ndio? Young Africa na Simba yenyewe sio Afrika.
na hiyo ni Afrika ila Dar es Salaam.
Kwa hiyo tuongezee tu Simba Africa na Simba Africans.
Haina mbaya, haina mbaya.
Na sasa labda cha kumalizia kidogo, nilikuwa nataka tuzungumzie hasa benchi la ufundi la Yanga na la Simba.
Yeah.
Tumeona kuna style fulani ya benchi la Yanga wanavaa sana pensi. Especially kuna yule mtaalamu wa goalkeeper.
Ndio.
Unadhani ni siri gani iliyopo kati ya pensi na magolikipa wa Yanga? Na pia kingine uwaambie watu kwamba kuna siri gani, kwa sababu tumeona Simba inajikita sana katika usajili wa wazee, hasa ukiangalia ndani umri wao ni mkubwa kweli kweli. Unahisi siri gani? Tukianza na siri ya, kuna siri gani ya uzee hasa kwenye kikosi cha Simba?
Siri ya uzee kwenye kikosi cha Simba ni kwamba wana mtindo wa kuamini ule msemo unasema utu uzima dawa.
Cha zamani ni cha kale,
Cha zamani ni dhahabu, ya kale ni dhahabu, mavi ya kale hayanuki. Kwa hiyo wanaamini hilo swala, ndio maana unaona hawawezi kuwatupa wazee wao, wanajaribu kuwapa namba. Hata nimeona hapa juzi kwa kuna mazungumzo, hata kocha mwenyewe asipokaa sawa atacheza. Kocha wa Simba asipokaa sawa atacheza.
kwa sababu umri wake
Umri wanaheshimu, Simba wanaheshimu sana umri, kwamba kama nilivyokuambia ya kale hayanuki, sawa, cha kale ni dhahabu. Kwa hiyo wanaamini bado kiwango chake anacho, ana uwezo wa kufanyaje? Kushambulia, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kucheza kama midfield. Lakini pia ukija kuangalia swala la pensi pale Yanga kwa wachezaji kwa hao viongozi pia kwenye benchi la ufundi, ile ni mbinu, ule ni mtego ambao Simba wanatakiwa wawe very creative sana, very tactical.
mtego.
Wakiuchukulia kawaida hawawezi wakaelewa ile pensi. Tunaposema mtani wa jadi, tunaelewa maana ya jadi. Jadi maana yake ni nini? Jadi maana yake ni vitu nje ya vitu ulivyo navyo. Kwa hiyo unatumia mpaka vitu vya mababu, maana yake ndio jadi. Kwa hiyo mchezo unaoenda kupigwa, yoyote atakayemuwahi mwenzie kwenye jadi ndio ameshinda game.
Naam.
Kwa hiyo unaona Yanga wameanza kujizatiti kwenye kuvaa kaptura mpaka viongozi, sio tu pale, hata huko mtaani wanavaa pensi, hawavai suruali.
Naam.
Yeah.
Pia tukiangazia kikosi cha Yanga na Simba, hakuna mchezaji yeyote ambaye anakomwe ambayo inaweza ikaleta effect kwenye timu.
Yeah. Oh, Simba yupo.
Yupo
Yupo. Sema huyu ndo anatakiwa either akianza wamwangalie sana. Kagere anakomwe.
anakomwe
Ndio maana unamwona magoli mengi ya vichwa anafunga. Kwa hiyo Yanga inabidi wajizatiti kumkaba sana Kagere. Ukimwachia Kagere huwa anafunga magoli bila yeye kutarajia. Kwa sababu anaruka, anajua huu mpira utakuja kupigia hapa. Komwe linawahi linaupigia hapa.
nyavu.
Nyavu. Kwa hiyo hivyo vitu vya kuangalia. Pia Yanga Mwamnyeto anakomwe.
Naam.
Waangalie sana hilo swala. Ndio maana unaona mara nyingi mwalimu timu pinzani inapoenda kuishambulia Yanga, Mwamnyeto huwa haendi golini, huwa anatoka. Anahofia kujifunga kwa sababu ya komwe alilonalo.
Naam. Kamati hapo hapo, komwe sio ugonjwa. Kwa faida ya watazamaji ningependa kuwashukuru kwanza wasemaji wa timu zote mbili, Haji Manara na Ahmed Ali wamejitahidi sana kwenye kuhimiza, wamevaa kimasai, wamevaa kila kitu cha msingi waweze kufikisha timu mahala ambapo inatakiwa.
Yeah. Ahmed Ali. Yeah. Yeah.
Kwa kumalizia mwalimu, za mwisho mwisho kabisa, unahisi watumie ni mfumo gani, yani formation gani timu zote mbili kwa ajili ya kuhakikisha wanapata ushindi wote?
Oh, kwa Yanga kikosi cha Mwalimu Nabi naona ni vyema akatumia mfumo wa 442.
442.
442 flat. Hiyo inaweza ikamsaidia, ila watenganishe wa Kongo. Kwa mwalimu wa Simba nilikuwa na shauri atumie mfumo wa 1 1 1 1 1 1 1 2. Hiyo inaweza ikambeba sana.
Una maana gani hiyo ni 1
Yaani ile 1 1 1 1 1 1 2 maana yake nini? Kagere na Mugalu wacheze kule mbele. Ila hawa wachezaji hapa katikati mpaka huku nyuma wasijulikane. Wao wako random, anaweza akaingia hapa akatoka akacheza hapa hivyo. Kwa hiyo wanakuwa watawachanganya katika mfumo ambao mwalimu Nabi atakuwa ameingia nao. Ila pia Simba wana uwezo wa kubadilika na mfumo, wakacheza 11.
11
Yaani first 11 yote kapaki golini
kumlinda Mayele
kulinda Mayele asifunge, vitu kama hivyo. Lakini pia wanaweza bado Simba wakabadilika. Simba wanaweza kubadilika mifumo mingi sana. Wanaweza wakaacha kucheza 11 wakacheza hata mfumo unaitwa 7-5.
75 na Onyango akiwemo kwenye huo mfumo.
Yeah, ambapo Manula exactly. Ina maana Onyango anakuwa kwenye 7, anakuwa pale katikati. Manula anakuwa nyuma ya viungo, goli wanaliacha lenyewe.
Cha msingi Onyango asipate nafasi.
Exactly. Pia huo mfumo unaweza kubeba. Lakini Yanga pia na wao wanaweza kubadilika katika mifumo mbalimbali.
Naam.
Yanga wanaweza wakacheza hata mfumo wa 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3.
Ili kuwatofautisha Wakongo na wa Zanzibar.
Exactly. Na Wakongo na Wazanzibari ni watu ambao wanapenda sana story. Waangalie sana hapa kiungo, kama Faisali atacheza na Morocco. Waangalie, wanaweza wakajisahau wakaanza kupiga story. Kwa hivyo ni vitu vya kuangalia sana.
Namna hiyo.
Yeah.
Una jingine labda la kuongezea hapo?
La kuongezea ni mashabiki. Mashabiki mchagize. Unajua mashabiki ndio sehemu pekee ambao huwa inazibeba sana hizi timu mpaka zinachagiza ushindi. Na kwa sasa hivi tu tuseme washangilie mpaka wachoke. Kamba za kujinyongea, sumu za kunywa zote nchi nzima zimefungiwa store. Kwa hiyo shangilia unavyoweza, lakini hakuna pa kujiulia. Yeah, hivyo.
Naam.
Yeah.
Na umenikumbusha kwa ishu ya mashabiki, tulikuwa tunawaasa waache kubeti wake.
Exactly.
Lolote linaweza likatokea dakika 90.
Lolote unaweza kabeti mke na ndio umetoka kumuoa juzi, ukashangaa naenda.
Unataka kumaanisha nani hapo?
Simaanishi hivyo.
Hujataja mtu.
Sijataja mtu mimi.
Namna hiyo.
Namna hiyo exactly.
Na tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Kweli kweli.
Kweli kweli.
Kumradhi. Takujibu.